Nilipokuwa nafanya biashara, kulikuwa kuna mama yangu ambaye anasimamia usafi na kutake care wa wazungu akiwa pale nyumbani. Mdogo wangu ambaye alikuwa anahusika zaidi na communication nao, Mawasiliano ikija kwenye platform kama hizi Airbnb, booking.com, na pia in case kama wakifika hapa Tanzania na wanataka labda direct contact, na hapo tulikuwa tunasaidiana mimi na yeye.
Mawasiliano.
Then jukumu langu hapo kubwa ilikuwa ni kuisimamia sasa mimi pia hiyo biashara, na kwa kutumia akili ya kibiashara ndo hapo tulipoanza kujifunza na kujua okay, nahitaji kuweka mifumo mbalimbali ili isiwe tu tunaifanya kama kila mtu anavyoifanya. Sababu kitu kimoja ambacho niligundua binafsi nikiwa kwenye hii safari ya biashara ni kwamba biashara yote ambayo unaiona mpaka leo ina stand the test of time, imesimama ndani ya miaka kadhaa, jua kabisa hiyo biashara kuna mifumo ambayo inaiendesha, na hiyo mifumo either waliigundua over time au walichukua kutoka kwa mtu mwingine kuileta pale na kuijaribu na kuitumia kuendesha biashara hiyo.